Said Nzaro Swaleh alikuwa miongoni mwa wanajeshi 10 waliofariki jana katika eneo la Kaben. Amepumzishwa nyumbani kwake kwa Kadzengo katika kaunti ya Kilifi katika mazishi ambayo yaliendeshwa kwa taratibu za kijeshi na kupigiwa mizinga 13 kulingana na cheo chake jeshini.
Na mazishi hayo yalihudhuriwa na Luteni Jenerali Juma Mwinyikai baada ya sala kufanywa Utange katika kaunti ya Mombasa.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai anaarifu zaidi kutoka Kilifi.
Mwili wake marehemu Brigadia Swaleh Said ulifikishwa nyumbani kwa mamake mtaani Majaoni, kaunti Mombasa kwa swala. Kisha ibada maalum ikafanyika. Mwili wa mwenda zake umezikwa nyumbani kwake mtaani kwa Kadzengo, kaunti ya Kilifi.
Serikali wa Kenya na familia zote zilizopoteza wapendwa wao, Mungu awape subra, Mungu awape nguvu ya kuvumilia msiba huu ambao uliwapata, kwa sababu ni msiba wote Kenya sote, lakini pia ni msiba mkubwa kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao.
Utafiti utaweza kufanywa kuweza kujua ni kitu gani kiliweza kutokea.
Mwenda zake atakumbukwa kwa ujasiri wake baada ya kuhudumu katika kikosi cha wanajeshi kwa zaidi ya miaka 30. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.